Kuja kuchallenge, wewe unakuja kulithibitisha lipo, lina uhakika, ni la kweli. Kwa hivyo hata kama ni Muislamu alikuwa halijui, kama ni Muislamu alikuwa halijui hilo jambo, unampea elimu, anajua. Sasa unamchallenge, atakasirikaje? Huyu ni Muislamu ako hapa, huyu ni Muislamu ako hapa. Saa hii umkuruvie jambo la ushahidi, atakataje?
Huyu kwanza ni shehe.
Kwa sababu Uislamu unaenda kwa dalili. Uislamu unaenda kwa dalili. Sasa wewe kwa ile elimu uko naye, kwa nini wewe usithibitishe elimu hiyo bila kuchallenge?
Ngoja, angalia nyuma yako, unaona hiyo miti? Unaona hiyo matawi? Zimetoka kwa stem moja na branches
Zimetoka mingi,
lakini pahali inatoa maji, pahali inatoa maji ni pahali moja, na inasambaza maji equally kwa each and every leaf.
ni moja ndio.
Inaweka maji sawa. Hiyo stem moja tu ina distribute. That is called devolution. Sisi binadamu tumekataa kudevolve. Sisi tunaishi kwa enzi ya vita whereby unasikia nani aliwage vita ngapi? Muhammad aliwage vita ngapi kitambo afike Madina, ama akitoka Madina akienda Maka? How many wars did he wage? Sema.
Mimi nataka ujue elimu.
Wage ni kusababisha.
Yani kusababisha vita.
Hatujui.
Unaambiwa ya kwamba Muhammad alioa mtoto ya 9 years. Iko jina yake na iko kwenye Qurani.
Oh, mtoto wa miaka 6.
9.
Aisha
Ah, mwaka 6. 6
9, 9. Sasa wacha nikuulize.
Ni 9 ama ilikuwa 6 akamu
Unajua tumeharibu Uislamu kwa sababu ya kufuata vitu vimeandikwa na binadamu.
amemoa akiwa,
Mimi binadamu leo mimi nikiamua niandike Quran, nitaenda kwa Julius Caesar's novels, nichukue hiyo akili ya Julius Caesar niiweke kwa Quran na niitafsiri kwa Quran na niandike vizuri. Boss, you will find that we are fighting for nothing in this world. Hatunapiganiaga bure tu kwa sababu hatuambianagi ukweli.
unaona kama mtu kama Zakir Naik. Zakir Naik is a scholar of Islam religion.
Zakir Naik. But he's not telling Kenya, the world the truth. He is hiding the truth.
You know?
Usiseme wewe kwanza si Muislamu, huyo ni hasidi mkuu. Usiniambie Zakir Naik ni Muislamu. That guy talks Islam but he does not practice Islam because he talks a lot of rubbish about Islam. Na ndio wanapotesha Waislamu.
Sasa kuna kitu moja nataka nikuambie. Iwe si Muislamu, iwe ni mroho, lakini anasimama katika jukwaa, anasikilizwa na watu.
Ndio.
tena mamilioni.
Hawa watu ambao wanamsikiliza, wanamsikiliza akiwadanganya. Alafu tuna yule yako hapa anaitwa Maulidi ambaye ana ukweli ambao unaweza kuonyesha Zakir Naik asemi ukweli.
Unajua nimeandikia Zakir Naik mara ngapi?
Sasa kwani
Tatu. Nikitaka tufanye direct live interview because I want to interview him about the Quran. Ndio aniambie kweli. Mimi nimesoma Quran na Kimasai. So na translate na Kimasai.
Kuna ya Kimasai.
Na translate na Kimasai. Okay? Mi na translate Quran na Kimasai because let me tell you, I will tell you something.
Shehe, utaona maneno leo. Yaani chakula itakulika.
The moment you do your ablution, that means umejisafisha na umetokea kwa binadamu, uko msafi, dunia wewe ni msafi.
umesoma Uislamu miaka ngapi?
Sasa ubaya, ngoja nikuulize, ubaya inakuja kutokea wapi tena? Tuanze kuwa sisi Waislamu tunapigana wenyewe kwa wenyewe.
Nauliza wewe, umesoma Uislamu kwa miaka ngapi?
47, 49 years.
Kwa hivyo umesoma Uislamu kutoka miaka 48.
Yeah.
Ah, basi una elimu yake.
Na ujue huyu ni rika yangu. Mimi na tena mimi na yeye tumesoma course moja.
Sasa kwa nini sasa elimu hii yote ambayo inaweza kufungua watu macho, kwa nini uizuie badala ya kuipeleka kwa namna ya kusaidia watu wewe?
Okay. Wacha nikupatie hoja tafadhali. Sisi binadamu hatupendagi ukweli. Tunatakiwa
Nisalamie, nisalamie. Ulishamaliza? Sisi ni binadamu, hatutakagi ukweli.
na ukweli ya.
Umemaliza, umemaliza.
Haya, sawa. Sasa hapa kuna Biblia, kuna the Bible. The Bible kuna Torati, Zaburi, Injili. Sawa sawa, eh?
Ndio.
Katika Injili tuna nukuu mitume ambao walimuona Yesu kwa macho, Walikuwa na Yesu hapo wakamuona.
Akina Joseph, akina Peter,
Hao.
Joseph the Baptist, ule mwenye alimbatiza kwanza.
Sasa kama huyu Petro, kwanza huyu Petro na Yohana
Peter ni yule ndio ule mwenye alikuwa anaogopa ogopa.
na huyu Yohana Mbatizaji
Ne.
wanatoa kitu naitwa ushahidi ambao wameona na wamesikia kwa masikio.
Now
Tulikuwa hapo tukaona tukasikia.
sasa
Sauti ilitoka huko mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Alafu kutoka hapa kuna kuja miaka 600 anatokea mtume ambaye anadai pia yeye ameongea na Mungu, ambaye anasema na mimi Mungu ameniambia hakuzaa wala hakuzaliwa. Unasikia Maulidi?
my brother
Kidogo tu nimalize usikie pointi yangu mahali iko. Mahali iko Maulidi, sikiliza tu.
katai nasikiza.
Sasa hii miaka 600 hii miaka 600 kutoka kwa Injili. Hapa anakuja anasema, mtume anakuja anasema Mungu hana mtoto, Mungu hana mwana. Sawa? Lakini hawa wenye kuona na kusikia wanasema sisi tulisikia sauti ambayo ilisema huyu ni mwanangu mpendwa wangu.
Ngoja Abraham, nataka kusomea huyu Yohana, kitabu ya Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa kwanza inasema hivi: In the beginning there was a word, and the word was with God, and the word was God. Now I want, ngoja
Hiyo umetoa wapi hiyo?
Ni hivyo, ni hivyo, iko hivyo.
kidogo, ni hivyo iko. Sasa mimi nataka kukuuliza, how do you come to separate? Kwa sababu mnasema kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Sasa that's what you do.
Mimi sifanyi hivyo.
Okay, thank you very much. Usiruke lakini.
Mimi siamini hivyo.
Okay, sawa. Sasa now I want to tell you the truth, my brother. Ndugu yangu, hapa kuna vita ya kuna watu wawili hapa wanapigana vita. Sisi hapa ni viumbe vya vita. Sisi kazi yetu ni kupitisha mkono pande hii, tupigane tupigane. Lakini unaposema ukweli leo ndacha wewe unaposema ukweli, because huwa unasemaga ukweli kutoa mambo ya dini, lakini kumbuka there are people who were there before, walisoma dini na wakakuja kuiharibu. Awe ni mzungu, awe ni Mwarabu.
Unajua wewe unasema wewe sasa wewe ni Muislamu.
Of course I'm a Muslim.
Ili uwe Muislamu, kwa sababu unasema wewe ni Muislamu today, lazima uamini ya kwamba hakuna apasaye kuabudiwa isipokuwa Allah, na Allah mtume wake ni Muhammad.
Yes.
Sawa si sawa?
But that is a lie also. Hiyo ni uongo pia. Because mitume wa Mungu ni wengi. Kuna boss, hebu nikuulize, vita ya Waislamu leo inatoka na Wakristo inatokana wapi? Inatokana kwa wanawake wawili ambaye Abraham alioa. Abraham alioa ule msichana kutoka Egypt, Hagai, na akamzalia kijana. Na Ishmael ndio huyo walienda kwa desert na Mungu akawatolea kisini. Na hawa wengine akawapunish kuwaambia nitawapeleka kwa land of honey and milk. Sasa unajua land of honey and milk inamaanisha ni muende mkae huko, mnunue ng'ombe, mfuge ng'ombe, muweke vibidi vya asali ili muanze land of honey and milk. Si ati mnaenda kukutana na honey huko, hakuna. Kwa hivyo Mungu hakudanganya akisema nawapeleka kwa naye hawa, kulingana na mimi, kulingana ndio imani yangu, Yesu Kristo alizaliwa na ni Mungu.
Sasa kulingana na wewe sasa, kama Muislamu, kama wewe Muislamu, imani yako sasa, unaamini ya kwamba Yesu ni Mungu.
Yeah.
Unaamini Yesu ni Mungu na umekaa Uislamu miaka
Yes.
40.
47.
Na nasikiza vizuri sana na nafuata, na hata saa hii saa 7 ikifika naenda kuswali.
Eh.
Haya basi, mimi naomba tupange muda mwingine.
Na saa hii saa 7 unaenda kuswali hapa.
Kabisa. Kwanza ndio utanipeleka uniwache hapo nje, alafu nyinyi mimi naenda kutawadhi, nikimaliza na swali.
Ukiingia hiyo msikiti leo, huyo si shehe.
Kwa nini?
Utampata hapo nje.
Kwa nini atafanya nini?
Utaingia hiyo msikiti leo.
Kwa nini? That's my religion, my friend, and I have to follow it. The thing is, we question things. We question reality. Facts.
We shehe, huyu ataingia msikiti leo?
Ataingia msikiti leo, amesema Yesu ni Mungu.
Kama akisema Yesu ni Mungu hawezi ingia msikitini.
Hautaingia leo kwa msikiti?
Unaona you are learned but hapo umekosea. In Islam, in Islam we believe Jesus is a prophet.
Eh? Yeah.
Sio Mungu.
Si Mungu.
So my friend akisema
Yesu ni Mungu. Hiyo msikiti haingii.
he is not a Muslim. He is not a Muslim. I'm sorry to say.
Umesikia?
No, it's okay. You see,
Naye sisi ukisema tu kuwa Yesu ni Kristo mwana wa Mungu unapata uzima wa milele.
ndugu yangu,
Si ni kweli?
Yaani kweli kweli.
Ni kweli kabisa.
kabla hatujafika pale, tukue watu waaminifu kidogo, tumwamini Mungu na tumuogope Mungu.
Kabisa. Na tumuogope Mungu. Na tuseme ukweli.
Tumuogope Mungu manake hatuna elimu.
Unajua nimepata video moja noma sana.
Yaani mimi kama kuna kitu ninaweza taka ni
Unajua furaha yangu ni nini? Unajua huyu ni rafiki yangu kabisa. Hakuna mwingine.
halafu ni mtu ambaye ana elimu.
Alafu amesema hivi, yani ile kitu imenibamba mpaka saa hii. Amesema, my friend, miaka 2000 enye iliisha, kila mtu aliambiwa Yesu alikufa na kufufuka.
Amezaliwa. Exactly. He is the only one who, yeah.
Vitabu yote inakubali kuwa alizaliwa miraculously.
Sasa wewe leo unakuja kulete elimu nyingine ya kutuambia, usisumbue, shehe anaweza kukuambia.
Haya, tukuje kwa shehe. Wewe. Sasa wewe uko wapi?